Wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na alu bait wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mtazamaji kwa kipindi ambacho kwamba tunagusia au tunaeleza kwa kifupi masala ambayo kwamba yahusiana na Ramadhan na masala ambayo kwamba yahusiana na mwenye kufunga. Ikiwa tumezungumza wenye ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani katika kipindi kilichopita, na tukaeleza kuwa leo tutazungumza wale ambao kwamba wafaa kufunga au kujizuia ile siku ambao kwamba wameshafuturu ndani yake na bado afaa kulipa. Yani kuna mtu katika mwezi wa Ramadhan afaa ile siku ajizuie. Imsak. Imsak ni mtu kujizuia na kula na kunywa na kufanya jambo ambalo kwamba lavunja somo. Yani wafaa ujizuie na jambo kama lile, lakini vile vile haihesabiki kama wewe umefunga na lazima ulipe somo kama ile. Kuna watu kadha wa kadha ambao kwamba wana hali kama hii. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba amefuturu kwa kusudi. Mtu ambaye kwamba amefuturu kwa kusudi, huyu afaa ajizuie mchana kama ile. Amefuturu kwa hali yoyote ile ambayo kwamba tumeeleza huko nyuma, jambo ambazo kwamba za vunja saum, mambo ambayo kwamba yaharibu saum, ima amekula, ima amekunywa, ima amemwingilia mke wake mchana wa Ramadhan, ima amejitapisha, ima mambo ambayo kwamba tumesema yavunja saum. Akafanya moja katikati ya hizo ambazo kwamba zavunja saum, lazima siku kama ile, sikuwa kwa kuwa saum imevunjika aendelee kula, sikuwa saum imevunjika aendelee kufanya ya kuwa sasa saum ishavunjika mimi niendelee kufanya mambo ambayo kwamba yavunja saum. La, kwa kadri ambayo kwamba waendelea una madhambi. So lazima ujizuie siku kama ile mpaka ikamilike siku kama ile, licha ya kuwa lazima ulipe tena siku kama ile kwa kuwa uliharibu na somo. Huyo ni wa kwanza. Ama mtu wa pili ambaye kwamba pia vile vile afaa kujizuia mchana wa Ramadhan na vile vile afaa kulipa, ni mtu ambaye kwamba amepambaukiwa au imeingia wakati wa somo hali ya kuwa yeye alikuwa ametumia kitu kama cha ulevi kikamfanya akili yake ikawa ni yenye kupotea. Mtu ambaye kwamba amepoteza akili wakati inaingia Ramadhan, yani pale wakati baada ya kuingia Ramadhan Fajr Sadiq kuwa ishatokea na yeye huku labda ni mlevi, akakuja kujigundua baadaye kuwa kweli mchana wa Ramadhani ushaingia. Sasa huyu afaa kujizuia ile mchana, asiseme kuwa basi kuwa siku hii leo imeingiwa, mimi nilikuwa hata sijakula daku, sijui sijafanya nini, ndio nimegutuka, sasa niendelee kula. La, lazima ujizuie siku kama ile. Lau ataendelea kula ana madhambi, na vile vile lazima alipe siku kama ile, kwa sababu haihesabiki kwa miongoni mwa wale ambao kwamba wamefunga. Ama mtu wa tatu ambaye kwamba ako katika hali kama hii ni mtu ambaye kwamba amesahau kutia nia, na akiamka Ramadhan tayari ishakuwa ni yenye kuanza, au saum tayari ishakuwa ni yenye kuanza, muda wa saum ushaingia. Huyo pia vile vile lazima ajizuie siku kama ile na atakuwa ni mwenye kulipa. Tulieleza lazima katika saum uwe ni mwenye kulalisha nia kila siku. Katika madhhabi ya Imam Shafi lazima uwe ni mwenye kulalisha nia, na saum peke yake ndio ibada ambayo kwamba nia haitiwi mwanzo. Katika ibada zingine nia mahali pake ni moyoni na inatiwa mwanzo wa ile ibada, kama swala. Pale unapoanza swala wataka takbiratul ihram, pale ndo unapotia nia. Wudhu vile vile pale unapoosha kiungo cha kwanza. Ama saum lazima ulalishe nia kama ile, iwe wakati wa alfajiri unapokuja kuingia alfajru sadiq uwe una nia kama ile.
Kwa sababu gani? Hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maulama wamejaribu kutueleza ni kwa kuwa hakuna ambaye kwamba atatuambia yuko shua kuwa sasa ndo Fajr Sadiq imeingia, akawa ako shua akasema wajua ikifika 5:10 au 5:15 au 5:30 au 5, yani hakuna ambaye kwamba yuko exact sure kuwa yaanza hapa so. Ndio maana ile nia ikawa mtu aruhusiwa kuilalisha ile nia, yani kuilalisha si kuwa usome nia utie nia kisha ulale, la, yani ipatikane usiku. Hata pale zama za kula daku yatosha kutia nia, na ile daku kama tulivyoeleza nyuma na kama tutakavyokuja kueleza tukizungumzia fadhila za sahur au kula daku na mambo ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza kuyafanya wakati wa daku, tutakuja kuyaeleza inshallah. Pale ukiamka daku waweza ukatia nia ile ile. Sasa yule ambaye kwamba hakutia nia, yeye akakuja kugutuka kuwa hakutia nia na wakati wa Ramadhani ushaingia, huyo vile vile lazima ajizuie siku kama ile, na vile vile lazima awe ni mwenye kulipa siku kama ile. Ama mwingine ambaye kwamba anapatikaniwa na hali kama hii ni mtu ambaye kwamba amekula daku mpaka ikaingia wakati wa Ramadhani. Yani mtu ambaye kwamba amekula daku huku anaendelea kula akigutuka wakati ushaingia wa Ramadhani. Wakati ushaingia, kushaadhiniwa kwa Fajr Sadiq ishaingia. Sasa wakati wa Fajr umeanza, wakati wa saumu ushaanza tayari, na yeye amekula huku mpaka ishaingia wakati. Huyu pia vile vile lazima ajizuie siku kama ile, na lazima vile vile awe ni mwenye kulipa siku kama ile. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza katika sunna ni mtu acheleweshe daku. Mtu acheleweshe daku, yani usile daku usiku sana, ukawa wewe umeanza kufunga mapema ukaanza kujizuia na mapema, la, yani ile daku Mtume amependekeza aicheleweshe. Sasa kuchelewesha haimaanishi ule ndani ya wakati, la, ikiwa wakati umefika lazima uwe ni mwenye kujizuia. Sasa ikawa umekula ndani ya wakati, vile vile lazima ujizuie siku kama ile, na utakuwa ni mwenye kulipa. Mtu mwingine ni mtu ambaye kwamba amefuturu akidhania kuwa wakati ushafika wa futari, yeye akafuturu na akigutuka kumbe wakati bado. Labda kulikuwa labda kuna mvua, labda mawingu yametanda, yeye akadhania jua tayari lishazama, akafuturu. Mara ghafla akiangalia hivi jua hilo bado liko juu. Huyu vile vile lazima ajizuie mpaka wakati uishe, na bado lazima atakuwa ni mwenye kulipa siku kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema, amependekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema watu hawajaacha kuwa katika kheri maadamu wamekuwa ni wenye kufuturu kwa haraka. Vile vile tarudia, ni sunna kufuturu kwa haraka, si sunna wewe ukachelewesha kufuturu na wakati ushafika, lakini haimaanishi kuwa ni sunna kufuturu kwa mapema ufuturu ndani ya wakati, la, ngoja wakati uwe ni wenye kufika. Ikiwa wakati ushafika, naam, futuru kwa haraka, usicheleweshe ukawa wewe kushadhiniwa wewe ukawa umepitisha. La, futuru kwa wakati ikiwa una hakika kuwa muda umekuwa ni wenye kuingia, ili upate sunna kama ile. Mwingine ambaye kwamba pia vile vile afaa kujizuia katika mchana wa Ramadhani na atakuwa ni mwenye kulipa siku kama ile ni mtu ambaye kwamba amekula mchana wa Ramadhani akidhania kuwa ni siku ya mwisho au siku ya 30 ya Shaaban, akiwa yeye adhania kuwa tunakamilisha Shaaban siku 30, akigutuka kuwa tayari kumbe tarehe 1 Ramadhani imekuwa ni yenye kuingia. Ima ni mtu alikuwa hana habari au ni mtu alipokea kuwa labda mwezi haujaonekana kwa kupatiwa, ima akikuja kwa kesho yake kuambiwa kweli hakim alithubutisha mwezi, kweli kadhi alithubutisha mwezi, na habari kama hizi hazikumfikia yeye, ameamka akijua leo siku 30 Shaaban, akawa ni mwenye kula. Pale atakapojua kuwa tarehe 1 ya Ramadhani imekuwa ni yenye kuingia na akahakikishiwa kweli leo ni tarehe 1, basi huyu afaa vile vile kujizuia mchana kama ile, mpaka wakati wa kufuturu, na lazima atakuwa ni mwenye kulipa siku kama ile. Ama mwingine ni mtu ambaye kwamba anatawadha na akapandisha maji kwenye mapua au kwenye mdomo akisukutua, akapitisha maji mengi kwenye koo yake na ikaingia mpaka kwenye jaufu. Vile vile lazima ajizuie siku kama ile, na lazima awe ni mwenye kulipa siku kama ile. Ama ikiwa maji ni kidogo, maji yenyewe ni kidogo, na kidogo utayajua vipi? Yani ni maji ambayo kwamba hata ile athari yake hukuisikia, lakini kweli yamepita, basi itakuwa saumu yako bado iko sawasawa, utakuwa hauna haja ya kulipa. Lakini ni vizuri mtu ajizuie na hakikishe pale anapokwenda kutawadha, hata hakikishe labda ikiwa huwezi wewe ukajizuia, usipandikize maji kwenye mapua yakawa ni yenye kupita, au usiweke kichwa kwa kiasi cha kuwa ukainua mpaka ukipandikisha maji yatakuwa ni yenye kuenda. Na ni uzuri ikiwa huwezi kabisa, ni sunna, kwa sababu wewe wachunga faradhi. Sunna kama ile ukaiweka kando kidogo, utakuja kutawadha wakati wa magharibi, utakuja kutawadha wakati ambao kwamba waruhusika kupandikisha maji kwenye mapua bila wasiwasi wa kuwa utavunja saumu yako. Sasa hawa ni watu ambao kwamba vile vile mchana wa Ramadhani ikiwa wao watapatikaniwa na hali kama hizi tumezitaja, itakuwa ni makosa wao kula mchana wa Ramadhani kuwa aendelee tu, la, lazima awe ni mwenye kuzuizuia na lazima awe ni mwenye kulipa saum kama ile. Ama kuna mambo ambayo kwamba yakifika kwenye tumbo hayabatilishi saum. Kuna mambo ambayo kwamba yakifika kwenye tumbo yatakuwa hayabatilishi saum. Wa kwanza au jambo la kwanza ni chakula ambacho kwamba kimeliwa au kinywaji ambacho kwamba kimeliwa kwa kusahau. Mtu ambaye kwamba amesahau mchana wa Ramadhani akala akanywa, huyu saumu yake iko pale pale, hatakuwa ni mwenye kulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nasiya, yule ambaye kwamba atasahau, wa huwa saimun fa akala wa shariba, tasahau akala akanywa, basi awe ni mwenye kutimiza saum kama ile, atimize saum yake. Fa inna ma at'amahu Allahu wa saqah, basi ajue kuwa ni Mwenyezi Mungu amemlisha na Mwenyezi Mungu amemnywesha, asiwe na wasiwasi. Madamu pale pale atagundua, mimi nilikuwa nimefunga, awache. Na kile ambacho kwamba kiko kwa mdomo pia alitoe ikiwa hajalimeza. Ambalo kwamba limemezeka, basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlisha na amekuwa ni mwenye kumnywesha. Jambo lingine ambalo kwamba pia vile vile likiingia ni chakula ambacho kwamba kimeingia au kinywaji kimeingia kwa kulazimishwa. Wewe ulikuwa hutaki, labda umeshikiwa ni risasi, umeshikiwa ni bunduki, umeshikiwa ni panga, mtu ataka kukumaliza. Kula kwa kiasi cha ile alokulazimisha, usipitishe. Akikulazimisha bado somu yako iko pale pale. Vile vile mate ambayo kwamba yako kwenye mdomo pia hayavunji somu. Mtu aweza akameza mate yake ambayo kwamba yako kwenye mdomo ni mate masafi, vile vile haivunji somu. Vile vile vumbi, moshi, hizi ni vitu ambavyo kwamba mtu hawezi kujizuia nayo, au ni mdudu mdogo ambaye kwamba tujua hali mdudu amekuja hata humuoni, ghafla ameingia kwenye mdomo, amepita kwenye pua, yani huwezi kujizuia nayo. Vile vile haya, hizi ni vitu ambavyo kwamba vikifika kwenye tumbo haviwezi vikavunja somu kama ile. Ama ni mtu ambaye kwamba afanya katika labda kazi yake sehemu kuna simiti, ile vumbi ya simiti ikawa ni yenye kuingia, au ni mtu anafanya katika sehemu kuna unga nyingi ambapo kwamba hawezi yeye akajizuia, lakini muhimu ukafanya katika hali kama hii, vaa ni mask na nini, yani upate kujizuia. Lakini lau itapita hali kama ile, ni moshi, ni vumbi, itakuwa imeingia, lakini haivunji somu kama ile. Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika saumu zetu, atutakabalie saumu zetu, atubarikie na atusamehe madhambi yetu katika masiku matukufu kama haya, atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba saumu zao zitakuwa zenye kukubalika, na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba ataingia katika pepo ambao kwamba mlango wake ni Rayyan na kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.